Nje.
Yes.
Si ndio? Na mkasema ikiwezekana ibadilishwe na lugha. Mikakati hiyo ikoje? Quality na standard, mnajua ikienda kwenye platform kubwa au inaweza kupata nafasi kwenye platform kama Netflix na nyingine kubwa.
Na kwa ninavyoona sasa, hilo sio swali langu sana, lakini kwa ninavyoona tayari kuna mikakati ya kuipeleka kwenye platforms kubwa na tayari imeanza kutafsiriwa kwa Kiingereza, kwa sababu lengo, ukitazama ile documentary unaona pia kama investor anaweza kuona kwa jicho la tofauti ya achievements, opportunities anaona. Kwa hiyo kwa ninavyofahamu ile documentary itaoneshwa pia kwenye platforms tofauti za nchi nyingine, itatafsiriwa kwa lugha tofauti. That is what I know so far.
Okay, sawa.
Yes.
Moja swali naomba nikuulize, toka tumefika hapa tukishare update, watu wanauliza hii ni documentary ya Dar es Salaam ama ni documentary ya CCM? Kuiweka hii sawa na ufafanuzi kwa wale ambao wamekuwa naomba maswali baada ya kuona mabango mengi ni ya Chama cha Mapinduzi, unawaambiaje?
Again, naamini waliotengeneza documentary watakuwa na majibu zaidi, lakini kwa mimi ambaye nilikuwa mtangazaji, hi, you look amazing. Kwa mimi ambaye nilikuwa mtangazaji, mimi nimeona ile ni documentary ya Dar es Salaam na script ambayo nilipewa ilikuwa ni kuzungumzia Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam na miradi ambayo ilikuwepo, miradi ambayo imeendelezwa na miradi mipya ambayo imeanzishwa in terms of technology, transport, telecommunications, umeona, na vitu tofauti tofauti. Ila kwa mimi nilivyoona, ile sio documentary ambayo imehusu CCM, lakini ni miradi ambayo imefanyika na inaendelea kufanyika nchini Tanzania, Dar es Salaam, katika uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.